Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha ya ummi as-sala as-sala, ya ummi as-sala as-sala, ya ukhti as-sala as-sala, ya khala as-sala as-sala, ya amma as-sala as-sala. Ndugu zangu katika imani, tukumbushana kuhusiana na habari za swala, kuwahusia wakina mama, wakina dada, wakina shangazi, wakina mama mdogo, wakina mama mkubwa. Imekuwa ni mtihani ndugu zangu katika imani. Ukhti almuslima, dada yangu, fanya ibada, fanya ibada. Swala ndio itakayokusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Acha ujanja, acha ujanja. Mjanja ni yule anayefanya ibada. Wewe ambaye hauswali, wewe si mjanja, wewe ni mzembe, ni mzembe. Na kama pangelikuwa na jina lingine la kukwambia tofauti na uzembe, unastahiki wewe ambao haufanyi ibada. Hujui lengo lako la kuletwa hapa duniani. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta duniani? Qur'ani tunayo. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Dhariyat katika aya 56 ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo, shabaha kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba majini pamoja na wanadamu ni kwa sababu ya ibada. Sasa wewe hauswali, haumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hujui hata lengo la kuletwa hapa duniani. Ni wewe uko bize, wewe na bize, bize na wewe, wewe na dunia, dunia na wewe. Kazini haukosi wala huchelewi, lakini katika swala unawaambia watu ya kwamba insha Allah niombeeni dua. Subhanallah, dua ya nini? Dua ya nini uombewe? Mbona kazini useme hapana, acha mimi nikae hapa nisifanye kazi, nipo na mke, nipo na watoto, niombeeni dua inshallah. Na kazi unayo, niombeeni dua nipate hela, niombeeni dua nipate hela. Mbona useme ya maneno? Lakini kwenye mambo ya Allah tabaraka wa taala unasema watu wakuombee dua. Haya ni matatizo. Jizindue, jizindue ndugu yangu Muislamu. Muda ni mfupi, muda ni mfupi. Aina fulani wa fulani, aina Ad wa Thamud wa Firaun dhil autad. Yuko wapi Adi na Thamud, watu ambao walikuwa wanajidai manguvu waliokuwa nayo, mpaka Allah anawataja ndani ya Quran, kanu yanhituna min aljibali buyuta, majabali majabali walikuwa wanayatoboa, wanatengeneza ndio majumba yao. Wa Firauna dhil autad, Firaun alikuwa na majeshi, alikuwa na jeshi la kumlinda. Yuko wapi? Qarun alikuwa na mali nyingi, mpaka mali alizokuwa nazo, wingi wa zile mali, Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja ndani ya Qur'ani katika surat Al-Qasas, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Qarun mali alizokuwa nazo, funguo za kufungua store za mali za Qarun ilikuwa watu 80, watu 80 walioshiba ndio wanabeba yale masanduku. Wako wapi? Wako chini ya ardhi. Wako wanapata adhabu mpaka siku ya Kiyama. Hawakujua lengo la kuwepo hapa duniani. Wewe Muislam, dada wa Kiislam, unataka kuwa kama wale.
Na hili swala la swala si kwamba eti ni wanawake peke yao ndio hawaswali au wengi hawaswali. Hapana, hata upande wa wanamume wapo wanamume ambao hawaswali. Allah tabaraka wa taala waongoze. Mtu anakaa jirani na msikiti, yani nyumba yake na msikiti ni pua na mdomo, ni pete na kidole, lakini mtu haswali. Unataka nini kwa Allah tabaraka wa taala? Allah akikupa mtihani kwenye biashara yako unasema ya kwamba umerogwa, umerogwa, ndio watu wanapokimbilia. Unasahau ya kwamba unamkosea Allah tabaraka wa taala, una nuksi wewe, una laana ya Allah, haufanyi ibada. Ndugu zangu katika imani, dada yangu, fahamu lengo lako la kuwepo hapa duniani. Fanya ibada. Fanya ibada ndugu yangu, na ibada usifanye ibada ya ujanja. Kuna baadhi ya wanawake au baadhi ya wanadamu kwa ujumla, akiwa na pesa hafanyi ibada, akiwa hana uwezo, hana pesa, msikitini tena safu ya kwanza, safu ya kwanza anakwenda msikitini kabla ya adhana, anambembeleza Allah, Allah nisaidie, Allah ninusuru, Allah nisaidie Mola wangu, nistiri Mola wangu. Allah anamsaidia. Allahu akbar. Wallahi Allah anawapenda waja wake, Allah anamfungulia, Allah anammiminia neema zake. Huyo anachomoka, haonekani tena msikitini. Shehe, tukaswali inshallah, inshallah, tangulieni, nimesikia adhana, lakini hatoki pale. Watu wanatoka msikitini wanapita, shekhe, ndio tunatoka msikitini hivyo, inshallah nimewaona. La ilaha illa Allah. Hadi malakul mauti anamkuta katika ile hali. Yani kuna baadhi ya watu yani wanaoshwa, wanawekwa kwenye sanda, wanaswaliwa, hawafai kuswaliwa. Si Waislamu, ni majina tu yamebaki tu, ni mtoto wa mzee fulani, ni mtoto wa mama fulani, ni mtoto wa shehe fulani, lakini matendo yake si ya Kiislamu. Allahu akbar. Na wanazikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Pangelikuwa na makaburi maalum ya maturaku swala, wale ambao hawaswali, matariku swala, ndio wanazikwa huko. Ijulikane kwamba haya ni makaburi ya Waislamu, haya ni makaburi ya makafiri ambao si Waislamu, haya ni makaburi ya wale ambao hawaswali. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Mudaththir, kana katika juzuu la Tabarak, Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu maneno ya watu wa motoni. Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, watu wa peponi watawauliza watu wa motoni siku ya Kiyama, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Allahu akbar. Swali la kwanza, watu wa peponi kuwauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kipi, sababu gani iliyopelekea muingie katika moto wa Saqar? Sababu moto una majina, kuna jahannama, kuna hawiya, kuna jahim, kuna sair, kuna saqar, kuna ladha, kuna humaza, kuna hutama, majina ya moto. Sasa watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kipi kilichokuingizeni katika moto wa Saqar? Jibu la kwanza kabisa, watu wa motoni watasema lam naku minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali. Allahu akbar, subhanallah. Kumbe kuacha swala ni sababu ya kuingia katika moto wa jahannam. Iyadhan billah, Allah tunusuru.
Mama yangu, umri umekuwa mkubwa, una zaidi ya miaka 50, 60. Anza ibada, fanya ibada, umri unakwenda. Mwangalie mme wako hayupo, mwangalie kaka yako hayupo, mkubwa wako hayupo, dada yako hayupo, mtoto wako wa kwanza hayupo, wamekwisha tangulia mbele ya haki. Kipi kinawasaidia huko? Ni amalun salih, matendo mema. Na miongoni mwa matendo mema ni as-swala, swala. Swala, ndugu zangu katika imani, lam naku minal musallin, tulikuwa hatuswali. Katika kundi la wenye kuswali si tulikuwa hatumo. Allahu akbar. Na katika surati Maryam Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. La ilaha illa Allah. Watakuja watu baada ya watu wema. Kazi yao nini? Adaa'u sala, kazi zao itakuwa ni kupoteza swala. Wanazipoteza swala. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, si kwamba hawaswali, wanazipoteza swala. Namna gani kuzipoteza swala? Yani ikifika dhuhuri hawaswali kwa wakati. Swala ya dhuhuri wanaiswali kwa wakati wa alasiri. Swala ya alasiri wanaiswali kwa wakati wa magharibi. Swala ya magharibi wanaiswali wakati wa isha, na swala ya isha wanaiswali wakati wa alfajiri, na swala ya alfajiri wanaiswali wakati wa dhuhuri. Hao ambao wanaswali swala kama hizo, Allah anasema fasaufa yalqauna ghayya, watakutana na ghayya. Ghayya ni shimo katika moto wa jahannama. Wataingia wale ambao walikuwa wanapoteza swala zao. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, ibada ya swala. Fanya mambo yako yote ya kidunia, lakini acha, usiachi swala, usiachi swala. Swala haina udhuru. Swala, ndugu zangu katika imani, haina udhuru kwamba umri niliofikia, japokuwa nipo na akili na ninaongea, lakini siruhusiwi tena kuswali. Si kama makundi mengine wanaitwa masufia, watu wa tariqa, wanakwambia kwamba ukifikia umri fulani na daraja fulani we hauruhusiwi tena kuswali. Na wanasema kwamba ukifikia kwenye daraja ya yaqini, ukifikia kwenye daraja ya yaqini we hauswali tena. Dalili yao kwamba Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwamba muabudu Mola wako mpaka utapofikiwa na yaqini. Sasa kwamba ukifikiwa na yaqini hamna tena kuabudu, ni wewe unakaa tu. Subhanallah. Angalia namna zayyana lahum shaitan, shaitan alivyowapambia mambo. Na Allah anaeleza ya kwamba waabudu rabbak, muabudu Mola wako, hatta yaatiyaka alyaqin. Alyaqin bimaana almaut, muabudu Allah mpaka uhai wako wa mwisho, mpaka kifo kinakukuta we upo katika ibada. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Hakuna udhuru katika swala. Huwezi kuswali hali ya kuwa umesimama, utaswali hali ya kuwa umekaa. Huwezi kuswali hali ya kuwa umekaa kwenye kiti, swali umekaa chini. Huwezi kuswali hali ya kuwa umekaa chini, swali hali ya kuwa umelala. Unaelekezwa kibla. Kuelekezwa kibla, yani watu hawawezi wakaninyanyua, nasikia maumivu. Swali umeelekea popote pale, umeelekea mashariki, umeelekea magharibi, umeelekea kusini, umeelekea kaskazini, mwabudu Allah, mwabudu Allah. Fattaqullaha mastata'tum.
Mche Allah kadri mwezavyo. Ile kuinama, kurukuu, umekaa chini hauwezi, maumivu makali, swali bil ima, swali kwa ishara. Umefunga swala, Allahu akbar. Unajua hapa unasoma alhamdu katika rukuu, yani unajua hata kichwa vile unainama kidogo, unainuka kidogo, unaenda, yani unachezesha kichwa, lakini swali, swali, fanya ibada umma. Muabudu Allah tabaraka wa taala. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Allah ameumba majini, Allah kaumba wanadamu, lengo kubwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa taala. Toka zama za Nabii Adamu alayhi salam watu wanafanya ibada. Nabiullahi Adamu alayhi salam, Nabiullahi Nuhu alayhi salam, Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, wakaja mitume baada ya Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Musa, Nabiullahi Isa, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anawahusia watu waswali. Swala, ndugu zangu katika imani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama yupo katika hatua ya mwisho, yupo kwenye sakarati mauti, anawahusia watu as-sala, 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 as-sala wama malakat aymanukum, as-sala, as-sala wama malakat aymanukum. Yani nafsi, roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inatolewa na malakul mauti, pumzi ya mwisho. As-sala, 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 as-sala. Unaita mchezo? Hutaki kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Faradhi ya swala, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumia visa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama apande mbinguni kwenda kuchukua swala. Kashirikiana na Jibril alayhi salam, ndio mwenyeji wake. Fika mbingu ya kwanza kamkuta Nabiullahi Adamu alayhi salam, mbingu ya pili kamkuta Nabiullahi Isa ibnu Maryam na Yahya ibnu Zakaria alayhi salam, mbingu ya tatu Nabiullahi Yusuf alayhi salam, mbingu ya nne Nabiullahi Idrisa alayhi salam, mbingu ya tano Nabiullahi Haruna alayhi salam, mbingu ya sita Nabiullahi Musa ibnu Imran alayhi salam, mbingu ya saba Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, likaja wingu likamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallama likampandisha juu ya mbingu ya saba kwa sababu ya swala. Inafikia hatua mwanamke kwa sababu ya kuangalia picha haswali, na akiswali leo kipindi kimoja anarudi tena kuswali kesho. Mke wa Muislamu. Wengine wanafanya ujanja, wallahi, anachukua maji anaweka kichwani hivi, alafu shungi yake anaiweka begani au shingoni, ili mume akija aone alama ya maji kwamba alikuwa anaswali, alikuwa ametawadha. Unamfanyia istihzai Allah. Allah ndio kumdanganya. Alam ta'lam bi anna Allah yara, hujui kwamba Allah anaona. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, mwanamke wa Kiislamu fanya ibada. Angalia masokoni, angalia masokoni wanawake namna walivyojazana. Kuanzia alasiri mwanamke yupo anauza, magharibi yupo anauza, isha anauza, anafunga biashara yake saa 4 usiku ndio anarudi nyumbani. Alasiri sijui ameiswali muda gani, magharibi sijui ameiswali muda gani, isha sijui ataiswali muda gani. Subhanallah. Watu wanasikia mama fulani kafa, watu wanaenda kumswalia mtu ambaye alikuwa ni tariku swala. Ye na ibada ya swala ilikuwa baina ya mashariki na magharibi, usimwambii kabisa mambo ya swala. Subhanallah, subhanallah. Mtu anakufa, yani anaenda kuzikwa aliyekuwa ni kafiri, kafiri. Siku ya kiyama wanamuona katika moto wa jahannam. Mama fulani, na wewe upo motoni. Kwa nini? Lam aku minal musallin, nilikuwa si swali.
Mwanamke anaamka kabla ya alfajiri, anaenda sokoni kununua vitu, anaenda kurangua. Subhanallah, Allah amempa nguvu wallah ya kutoka, Allah anampa nguvu ya kurudi. Dakika tano, dakika 5 kumwabudu Allah anashindwa. Alfajiri dakika 5, adhuhuri 5, laasiri 5, magharibi 5, isha 5, dakika 25 tu ndio Allah anataka kwako. Muda wote ni wa kwako, wewe fanya unayotaka. Hutaki. Unataka nini kwa Allah? Subhanallah, subhanallah. Na siku ya Kiyama watu wamefufuliwa, mizani imeletwa, itakiwa watu wa matendo yao yapimwe. Mama fulani unaletwa pale, angalia matendo yake, hana swala hata moja. Umeishi duniani miaka 49 huku swali. Subhanallah. Siku ya Idi wewe ndio upo sokoni huko kuuza. La ilaha illa Allah. Wewe ni biashara tu, umekuwa na jina duniani kubwa. Ukitaka nguo za sikukuu nenda kwa mama fulani, ukitaka viatu vya watoto nenda kwa mama fulani, ukitaka madira nenda kwa mama fulani, ukitaka mabaibu nenda kwa mama fulani, ukitaka mitandio nenda kwa mama fulani. Kwenye swala haupo. Siku ya Kiyama unaitwa, huna amali ya swala. Na kama katika swala hauna kitu, Allah ataangalia nini? Kuambia malaika, mchukueni, mfungeni mnyororo, mtupeni katika moto. Allahu akbar, Allahu akbar. Mama fulani, mama fulani, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, fanya ibada, fanya ibada, muabudu Allah. Umri unakwenda, umri unakwenda. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wakina mama vile vile pamoja na wakina baba, wanamume kwa wanawake, na kuhusieni mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na ibada ya swala. Panda teremka, panda teremka, muda wa swala ukifika, Allahu akbar, Allahu akbar, simamisha shughuli zako, nenda kwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimaliza kumwabudu Allah, endelea na shughuli zako, Allah atakubariki katika maisha ya dunia. Tunamwomba Allah atudumishe katika ibada, Allah atufishe alikuwa ni Waislamu, Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.